Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Ukisema wanawake kuwa sisi tu wajanja, hata nini wanaume hamuna uaminifu. Mimi ninakuonyesha mdogo wangu wa kike, mimi ninaposafiri wampeleka Kizota.
Mama, tukufahamu majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Martha Idi Mbogo, ni mlemavu wa viungo, natembelea, natumia kutembea kwa msaada wa magongo na nina wheelchair yangu iko ndani mo. Mimi mbali ya kuimba, kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, ni fundi mbunifu, ninafuma mashuka kama hivi mnavyoyaona. Mashuka haya nafuma, yapo mashuka naletewa kama mteja analeta shuka lake nalifuma, baadaye kuna kipato anachonilipa. Ataleta shuka lake na uzi. Pia nina mashuka yangu mwenyewe ambayo nafuma mwenyewe, shuka linakuwa langu mwenyewe, ufundi mwenyewe, nauza baadaye nikishamaliza kufuma kama hivi, bei maelewano. Pia ninafuma makanyagio kama haya. Haya yamefumwa kwa mkono na nimefuma mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Na lenyewe bei ni maelewano, ukija tutaelewana tu. Hapa mimi ni kazi tu basi. Ninafuma mikoba ya simu, hata mikoba ya kubebea vitu mbalimbali kina mama kama namna hii. Unaweza ukaweka simu yako kiwepesi tu, na yenyewe bei maelewano, ukija tunaelewana vizuri. Pia nina vishanga vya kina mama. Vishanga hivi unaweza ukavaa kama umevaa kitenge chako vizuri, umevaa gauni lako vizuri la kitenge, vishanga vipo kama hivi. Nina vishanga vya bibi harusi, mabinti wa komonio, kipaimara, vyote ninavyo hapa. Kwa hiyo ukija bei ni maelewano. Mimi napatikana eneo la Quarters kwenye Kasoko, alimaarufu kwa Mkulila, ndipo napatikana. Watu wenye ulemavu tunatamani sana kuthubutu kuingia kwenye chaguzi, lakini hali ya unyanyapaa tusikatae, ipo. Tena ipo kwa kiasi kikubwa, haijionyeshi kwa wazi, lakini ipo. Mimi Martha natamani kuthubutu kugombea udiwani, lakini inanigharimu. Yupo mtu mwingine anatamani kuthubutu kugombea nafasi hata kuwa mjumbe wa serikali ya mtaa. Kwa kuwa ni mtu mwenye ulemavu, hata kuomba kwake kula lazima miguno itoke. Labda kama ilivyotengwa viti maalumu vya wabunge, vingetengwa na viti maalum vya watu wenye ulemavu. Narudia kusema tena hilo, pamoja na kuwa nilishasema. Kwa hiyo unyanyapaa upo, si wa kina kikubwa sana, lakini upo kwa chini chini. Kwanza ukisimama tu mtu mwenye ulemavu lazima watu wagune, mpaka unaogombea nao lazima wagune, alafu wakushangae, wacheke chini chini. Sasa ile inakushusha hadhi na una akili timamu, na ndio maana tunasimama tunawaimbia na wanashangilia, kwa sababu kama sina akili timamu siwezi kusimama pale mbele kuimba na ukafurahi na ukaja ukanipa hata mia yako. Ina maana kuna kitu kimekugusa, ndio maana ukashuka ukaja ukanipa hata tuzo. Kwa hiyo unyanyapaa sisemi upo kwa sana, lakini upo. Upo. Sege sege wayo yo ningi maia yo kaji mwagua mwagua sege. Mbali na kufuma, mbali na kuimba, ninaomba msaada wenu mniongeze nguvu. Mimi nina kabanda kangu nimekaanzisha huko eneo la Airtel. Nilipewa kiwanja hicho na Mheshimiwa Muhuga, mkuu wa mkoa mstaafu. Nimeanzisha kajengo huko, lakini sina nguvu ya bati, sijui kenchi tapataje, sijui mlango tapataje. Kwa nilikuwa naomba wananchi mnisaidie, mwenye kidogo kidogo chochote basi aniongeze nguvu, angalau nipate hata bati. Hata kama una kabati kamoja nyumbani, wewe niletee tu. Mimi napatikana Quarters eneo la Kasoko. Namba yangu ni 078366828082 mwisho. Enu wanampanda wanakata vina watumia, Juhudi zenu zimeonyesha mafanikio kwa Tanzania. Pongezi kwenu kuchaguliwa, mkoa wenu kutambuliwa. Pongezi kwenu kuchaguliwa, mkoa wenu kutambuliwa. Katavi fahari yetu, twataka mjue. Karibu wageni wetu, mtushuhudie. Tunatambasie, tunaringasie Katavi mkoa wetu. Tunatambasie, tunaringasie Katavi mkoa wetu.